السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد كما يحب ربنا ويرضى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير وسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واهتدى بهداه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد.
Naam, dada zetu tunaomba, yamenifikia malalamiko kwamba kuna ambao wanaleta fujo huko. Kwa hiyo tunaomba ule ukimya mliokuwa nao wiki iliyopita mujitahidi muurudishe kwa siku ya leo. Mjitahidi ule ukimya na usikilizaji mliokuwa nao katika dimashi iliyopita muurudishe tena leo, kwa sababu kuna mnashughulisha wengine ambao walikuja kwa ajili ya kusikiliza darasa. Barakallahu fikum.
Naam, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salamu zimwendee mtume wetu alayhi afdalu salati wa atammu taslim. Ndugu zangu Waislamu, sote tunajua ya kuwa Nabii alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi, alitahadharisha masahaba wake na jambo ambalo litakuja tokea katika umma wake, nalo ni jambo la kupatikana makundi ambazo zitajinasibisha na Uislamu. Na jambo hilo kama tulivyoona katika durus zilizopita likathibiti zama za as-sahabiyun jalil Khalifatul Mu'minin Uthman radhiallahu anhu, ndo makundi zikaanza dhihiri kwa kina. Kundi la Khawarij likatoka, baada yake kundi la Shia likatoka. Mwisho wa zama za maswahaba kundi la Al-Qadariyya ambao walikuwa wakipinga masala ya qadar, walikuwa wakipinga jambo la maratib nne zote za qadar. Baada yao kundi la Al-Jabariyya kama vile jawabu kwa Al-Qadariyya wakatokea vile vile. Baada yao Jahm na akaja na kundi la Jahamia. Baada yake kundi la Al-Mujassima likatokea. Kwa hiyo yale ambayo Nabii alayhi salatu wasalam aliyatahadharisha yakawa yanathibitika na watu wanayatizama kwa macho. Ndio maana maulama wa ahlu sunnati wal jamaa ili wailinde dini yake Allah tabaraka wa taala wakaandika vitabu. Miongoni mwa hivyo vitabu au katika hivyo vitabu wakawa wanabainisha misingi za dini sahihi. Ndio maana katika majlisi ya kwanza tukasoma al-usulu sunna ya al-Imam al-Humaidi rahimahullah, ambayo ndani yake anaeleza wazi ili mtu awe mtu wa sunna lazima awe anashikamana na misingi hizi. Bali sio peke yake, kina al-Imam al-Barbahari rahimahullah wakaandika sharh sunna, kina Imam al-Ajurri rahimahullah akaandika ash-Sharia, kina Imam al-Lalakai rahimahullah wakaandika maulama tofauti. Lengo ni nini? Waislamu wajue misingi ya dini sahihi, ili kupitia hiyo misingi Muislamu awe na uwezo wa kujua nani mtu wa sunna na nani mtu wa bid'a. Na vile vile katika maulama waliofanya hivyo ni imamu miongoni mwa imamu wa ahlus sunnah wal jamaa ambaye ni Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, akaandika usulu sunna, ambayo vile vile akaandika misingi ambayo kupitia hiyo misingi itabainika mtu wa sunna na mtu ambaye sio mtu wa sunna. Na misingi hizi, ikiwa mtu atakuwa amekhalifu msingi hata mmoja, atakuwa ametoka katika manhaji ambayo ameiacha Nabii alayhi salatu wasalam, na bila shaka atakuwa amejikuta miongoni mwa hizo kundi ambazo zilikuja zikidhihiri katika Uislamu. Ndio maana Imam Ahmad rahimahullah katika al-usul sunna akasema, wa min as-sunnati al-lazima allati man taraka minha khaslatan. Al-Imam Ahmad rahimahullah akasema, na miongoni mwa misingi ya ahlus sunnah wal jamaa Ambazo ni za lazima, ambazo mtu akiacha jambo moja peke yake anasema lam yakbalha, akawa hakubali msingi hiyo, wa yu'min biha, na akawa haamini msingi huo, anasema rahimahullah lam yakun min ahliha, atakuwa haiko katika watu wa sunna. Kisha baada ya hapo akaanza taja kuna hili, kuna hili na kuna hili. Maal asaf, baada ya miaka makundi mengi baada ya kugundua ya kuwa watu wa haki ni ahlus sunna wal jamaa wote wakawa wanasema sote ni masunni, sote ni watu wa sunna. Ndio vile vile baadhi ya maulama wakawajibika kuandika baadhi ya vitabu ili kubainisha watu hao. Anasema Sheikh Abdussalam bin Barjas Al Abdul Karim, Allah mrehemu, ambaye ni mwanachuoni wa asri hii, ameandika risala fupi akaita usulu da'wati salafia, misingi za kuijua au misingi za dawa salafia. Katika sababu za kutunga kitabu hicho anasema rahimahullah, ma raaituhu wa raahu ghairi, ni yale ambayo mimi nimeyagundua na kuyatizama na yale ambayo asiyekuwa mimi vile vile ameona jambo hilo, ambalo ni jambo gani? Akasema rahimahullah, min taalluq ba'd aljamaat alislamiyya alhizbiyya alba'ida an manhaj as-salaf bihadha alism at-tahir ash-sharif. Akasema nimeandika kitabu hiki kwa sababu kuna baadhi ya makundi zilizopinda ambazo ili uovu wao watu wakubali wanatumia jina hili. Yani ili mtu uovu wake watu wakubali, anasema mimi ni mtu wa sunna, mimi ni salafi. Ndio Sheikh rahimahullah akaandika kitabu hicho ili watu wale wagunduliwe. Maana kuna watu ambao wanafahamu kila mtu ambaye anapinga maulidi vita ni mtu wa sunna, au kila mtu ambaye anaacha ndevu ni mtu wa sunna. Ndio Sheikh rahimahullah akasema naandika hiki kitabu ili watu wabainikiwe na watu kama hao. Kisha akasema rahimahullah, au ma adda ila ma'nahu min al-intisab ila salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in alladhi qala fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khairun nas qarni thumma alladhina lunahum thumma alladhina lunahum. Kwa hiyo wakawa wanasibisha na manhaji ya Ahlus Sunnah wal Jamaa ili waingize rai zao na sikubalike. Ndio anasema rahimahullah, fa akhadhat hadhihi al-jama'at al-hizbiyya tasduru kutubaha wa rasailaha bismi salaf wa ahli sunnah. Makundi hizi wakawa wanaandika vitabu wakiambia watu ndio manhaji gani, ndio manhaji ya salaf, ndio manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Ndio Sheikh rahimahullah akaandika hicho kitabu ili watu wale wagunduliwe. Kuna watu wanakuja kama Sheikh atavoeleza, kuna watu wanakuja mfano msikitini analipua watu kisha anakwambia ndio manhaji ya nini ya wema waliotangulia, anakwambia ndio nini, ndio Uislamu, ndio Uislamu sahihi. Watu kama hao Sheikh rahimahullah akasema ndaandika kitabu ili watu wawajue. Kisha anasema rahimahullah, na ndio nukta muhimu, wahum bihadha al-amal yadusuna summa fil asal. Kutokana na jambo hilo la kujiita watu wa sunna, wakawa kama vile wanaingia sumu kwenye asali. Maana manhaju salaf ni nini? Ni njia ambayo Nabii alayhi salatu wasalam aliacha, maswahaba wake wakafanyaje? Wakaifuata. Nao wakasema tunafuata hiyo njia ili watu wakubali madai yao. Kwa hiyo ndio Sheikh rahimahullah akasema yakhtafuna waraa hadha al-laqab litalbis wa tadlil, wakawa kupitia hii jina wanabidisha watu na wanapoteza watu, kukufurisha watu na wama ila dhalik. Kwa hiyo kutokana na hili ndo Sheikh rahimahullah akaandika hiyo risala ambayo watu wengi wanafahamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, siku ya leo insha Allah tutabainisha moja miongoni mwa makundi ambazo zimepitia hiyo uslubu wa kusema sisi ni watu wa sunna, lakini ukiwatizama wallahi sunna na wao ni mashariki na magharibi. Kwa mtu yeyote ambaye amesoma manhaj ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwa maswadhiri zake na kwa ulama, akiwatizama wallahi sunna ni huku na wao ni huku, kama tutakavyoona. Na kundi ambayo mimi nitabainisha leo misingi yao potofu au katika mambo ambayo walianguka ndani yake ni kundi la Al-Hajawira. Tayib, man hum al-Hajawira? Hajawira ni kina nani? Kabla tujue walikhalifu misingi ipi. Neno hili Hajawira ukisikia vizuri kuna neno gani ndani yake? Hajur au Hajwar. Ni nisba kwa mtu ambaye anaitwa Yahya ibn Ali al-Hajuri. Huyu mtu hatuwezi tukaongelea kundi hili bila kumuongelea, lazima tumuongelee. Ni kama vile huwezi kuongelea kundi la Jahamia Vile kuongelea nani? Jahm ibn Safwan. Kwa hiyo Yahya ibn Ali al-Hajuri ni nani? Ili tujue alizusha nini katika manhaji yake Allah tabaraka wa taala au katika manhaji yake Nabii alayhi salatu wassalam. Huyu mtu ni katika wanafunzi wa Sheikh Muqbil rahimahullah. Pili Sheikh Muqbil alipoazimia kutafuta elimu akaenda katika moja ya mamlaka ambayo leo watu wafuasi wa kundi hili wanakwambia hakuna elimu. Sheikh wa Sheikh wao alisomea mamlaka. Ili aitwe Sheikh Muqbil alisomea wapi? Saudia. Na mpaka leo baadhi ya masheikh wake wangali. Aya, baada ya Sheikh Muqbil kwenda mamlaka akarudi akaasis msikiti au markazi yake, akafungua madrasa yake, akafundisha. Kupitia yeye Allah tabarak wa taala akanusuru sunna. Nchi yake ambayo ni nchi ya Yaman ilikuwa imezidiwa na mashia na masufi na kadhalika. Kupitia yeye hakuna kijiji au vijiji vingi sunna yake Nabii alayhi salatu wasalam watu wakikubali. Alipofariki rahimahullah, ikabidi kukuwe mtu ambaye atakamata releve ya nini? Releve ya kiti chake ambacho alikuwa anakisimamia, releve ya nini? Ya msikiti wake. Ndio katika wanafunzi wake akawa amemwachia mtu huyu ambaye ni nani? Yahya ibn Ali al-Hajuri. Pindi alipokuwa amekamata kiti, sikuna wanafunzi wenzake ambao yeye na wenzake walikuwa wanasoma kwa nani? Kwa shekhe wao. Baina yao kukatokea nini? Mzozo. Baina yao kukatokea nini? Mzozo. Kuna mwanafunzi mmoja, na hii watu wanafahamu, tulabu ilmu wanafahamu, yani ahyanan watu wanaweza wakawa ni wanafunzi wa mtu, fitna inatokea baina yao au husda, ni jambo la kawaida. Sasa yeye na mwenzake fitna ikawa imetokea. Mwanafunzi mwenzake au kolegi yake akaazimia atoke kwenye hiyo markazi ya mwalimu wake, kwa sababu alikuwa ni mwalimu pale. Pindi shekhe wake alifariki, akasema, akaona yeye na mwenzake hawafanyaje, kuraha ipite, akaazimia kufanyaje, kuondoka pale aende jenga madrasa ambayo na yeye vile vile atakuwa anasimamia. Alipofanya hivyo, huyu akasema mtu huyo amegawanya Uislamu, akaanza akamtoa katika sunna, akamhizbisha. Hiyo ndio ilikuwa sababu. Sababu ni nini? Mwenzake alisema nini? Nitaenda jenga msikiti nyingine na markazi nyingine. Hii kadhia wakaipeleka kwa maulama, na hapa ndio mtaona kwa nini hawa waliitwa Hajawira. Munifuate kwa makini. Wakaenda katika nchi ya mamlaka kwa maulama kuexpose nini hiyo kadhia. Huku huyu Yahya al-Hajuri ashaita mwenzake nani? Ni mtu wa bid'a. Bid'a yake ni nini? Ameazimia kufanyaje? Kujenga msikiti sehemu nyingine na markazi nyingine. Na baadhi ya wanafunzi wake waliokuwa pale wakasema watamfuata huko, maana ni kawaida, alikuwa ni mwalimu. Tayib, maulama waliposikia hiyo kadhia wakaisoma wakasema, wewe na wewe nyote ni watu wa sunna, hakuna mtu wa bid'a. Na katika watu ambao walisema hivyo ni Sheikh Rabi' rahimahullah, ambaye pindi alipopata hii kadhia akamwambia, law kana ahadu tarafayn mubtadi'an la rafa'na sawtana alayhi wa bayyana bid'atahu. Laiti baina nyinyi wawili, wewe Yahya al-Hajuri na huyo mwanafunzi mwenzako, kungekuwa baina yenu mtu ambaye ameshafanya bid'a, tungepandisha sauti yetu na kumbainisha. Akawaambia, lakini laysa fihim mubtadi', baina yenu hakuna mtu gani? Mtu wa bid'a. Laysa fihim da'iyatun ila bid'a, hakuna mlinganizi katika bid'a miongoni mwenu. Laysa fihim shay'un, fihim aghradun shakhsiyya. Akasema nyinyi mna mambo yenu ya nini? Ya binafsi. Inaonekana mlikuwa na nini? Na mambo yenu binafsi. Aya, aliposema hivi Sheikh Yahya al-Hajuri akasema au akafanyaje? Akajikata na kila mtu ambaye hakukubali rai yake. Rai gani? Ya kusema huyo mwenzake ni nani? Ni mtu wa bid'a. Akachukua hiyo msimamo ya kujikata na kila mtu ambaye atakataa hiyo rai, na wakaanza na huyu katika maulama ambao walianza nao ni Sheikh Rabi rahimahullah. Mwanafunzi wake akasimama akamtusi na akajuzisha jambo hilo. Kwa hiyo Hajawira wakatokea wapi? Wakawa ni wanafunzi wa huyu ambao walifanyaje? Walikubali kutetea mwalimu wao na wakakubali kujitenga na kila mtu ambaye atafanyaje? Atakubali rai yake. Ndio huyu Yahya al-Hajuri mwalimu wake, miongoni mwa walimu wake, akamtahadharisha na akampanga jina hili la Hajawira. Hajawira ni laqab, ni sehemu ambayo alipewa na nani? Na mwalimu wake ambao ni Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Al-Wasabi rahimahullah. Na alimpanga hivi kwa nini? Kwa sababu yeye na wanafunzi wake walijitiaka sehemu kwa ajili ya kufanyaje? Kujitenga na kila mtu ambaye hata kubali rai yao. Rai gani? Ya kusema fulani ni mtu wa bid'a. Walipofanya hivyo wakawanasihi hawakukubali, wakabaki na msimamo. Ndio maulama wakasema watu hawa wamejikata na njia ya Ahlus Sunnah wal Jamaa kwa sababu ya yale ambao waliofanya kwa kujitenga na ndugu zao. Tayib, tuanze sasa misingi ambazo wamezihalifu. Msingi wa kwanza ni hii ambayo tumeitaja. Ahlus Sunnah wal Jamaa katika misingi zao ni jambo ambalo wanakubaliana. Katika misingi mikubwa ni jamu al-kalima wa adamu tahazzub. Katika misingi mikubwa ya Ahlus Sunnah wal Jamaa ni watu kuwa yani katika hiyo njia ambayo Nabii alayhi salatu wasallam aliachaka na kutounda makundi katika Uislamu. Uislamu sio dini ya makundi. Dini yetu ni moja, akida yetu ni moja, hiyo ambayo Nabii alayhi salatu wasallam amefanyaje? Ametuachia. Mtu yeyote ambaye ataunda kundi yake kinyume na hiyo atakuwa ameleta nini? Uhisbi katika Uislamu au kundi. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kama ilivyokuja katika Al-Majmu' al-Fatawa, anasema rahimahullah, fa amma al-intisabu, ama kujinasibisha kwa kundi fulani au kwa fikra fulani, alladhi yufarriqu baina almuslimin, ambayo fikra hiyo itagawanya Waislamu. Yani mtu akawa anajinasibisha kwa fikra fulani au kwa kundi fulani ambao lengo lake ni kufanyaje? Kugawa Waislamu. Anasema rahimahullah, wa fi khurujuna lil jamaa, na ikawa ni fikra ambayo inatoa watu katika nini? Katika jamaa ya Waislamu. Tayib, kisha akasema rahimahullah, ikawa inawapeleka katika jambo la ila alfurqa, ikawa inawapeleka katika jambo la kugawanya umma wasuluki tariq al-ibtida' wa mufaraqati sunnati wal-ittiba' fahadha mimma yunha anhu wa ya'thamu fa'iluhu. Anasema rahimahullah, yani mtu yeyote ambaye atakuwa anajinasibisha kwa taifa fulani, kwa fikra fulani, na ikawa hiyo fikra ni sababu ya umma kugawanyika, mtu huyu atakuwa ameelekea katika njia ya tariq al-ibtida' ya kuzusha katika dini yake Allah tabaraka wa taala. Kiufupi, mtu yeyote ambaye atakuwa na rai fulani ambayo rai hiyo ikawa inagawanya nini safu za Waislamu, atakuwa amezusha katika dini yake Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema rahimahullah, wa yakhruju bidhalika an ta'ati Allah wa rasulihi, na akifanya hivyo atakuwa ametoka chini ya toa yake Allah tabaraka wa taala na mtume wake, kwa maana atakuwa ametoka kwa kundi ambayo Nabii alayhi salatu wasalam amesema ni ya watu ambao wameshikamana na nini na jamaa ya Waislamu ambao ni ahlus sunnati wal jamaa. Na hii ndiyo msingi mkubwa ambao watu hawa wameuvunja. Wakawa sheikh wao amemtoa mtu katika sunna, wakamlomba dalili akawa hana. Baada ya hapo akajitenga na kila mtu ambaye amefanyaje, amekataa hiyo rai. Wakawa wameunda kundi ambayo wanapiga vita kila mtu ambaye hakubali rai yao. Na ndio maana natoa tahaddi, mtu yeyote ambaye ataniletea fatwa ya mwanachuoni wowote baada ya kusoma kadhia hii kisha kampatia udhuru, nitampa zawadi. Baada ya wanachuoni wote ambao wamesoma kadhia hii ya mtu kisha kampa udhuru, inshallah nitampa zawadi. Kwa sababu gani? Hawa watu walijikataka na maulama wote ambao walikataka hiyo rai. Maana ilikuwa ikifika sehemu wanakuuliza uko pamoja na huyo Abdurrahman al-Adadi au uko pamoja na shekhe wetu? Ukisema uko pamoja na huyo, wanafanyaje? Wanajikata na wewe. Ikawa ni kundi mustaqilla. Mfano Tanzania, huyo Sheikh Yahya al-Hajuri alikuwa na wanafunzi ambao wanasoma Yemen. Waliporudi kwao, hii ndio ilikuwa jambo ya kwanza, wanakuuliza uko na huyu au uko na huyu. Ukikataa wanafanyaje? Wanajikata na wewe. Na sehemu yote duniani wakafanya hivyo, wakaleta fitna katika umma kutokana na nini? Kutokana na kauli ya nani? Ya mwalimu wao. Ikawa mwalimu wao kwa sababu amesemaje? Mtu fulani ni mtu wa bid'a, kama wewe haukubali inakuwaje? Ili hali ambao watu ambao walikataa kuwa mtu huyu hajafanya bid'a ni maulama, kama tulivyotaja akiwemo nani? Sheikh Rabi rahimahullah. Kwa hiyo hii ni katika nukta muhimu ambazo watu hawa walianguka, bali wakafikia hatua ya kubidiasha kila mtu ambaye, kama tulivyosema, kila mtu ambaye amefanyaje, amewakhalifu. Anasema Naam. Kwa hiyo jambo hili ni miongoni mwa mambo ambayo watu hawa wamekhalifu, na jambo hili maulama wamelitahadharisha. Watu wakawa kutokana mtu fulani au rai fulani wanajikata na Uislamu. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, na mhadhara leo nimeazimia kuleta akwali tu za wale ambao wote wanaokubali, ili nisije nikasema mfano amesema Sheikh Abdullah al-Bukhari wakasema huyu ameshapinda. Sheikh Ibn Uthaymeen watu wote wanamkubali. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, fasalafiyatu usalafi bimaana, kwa maana antakuna hizban, kwa maana ikawa ni kundi khasan, kundi gani? Khasa lahu mumayizatuhu, ambayo iko na specificity zake. Mfano kama walifanya wale wakawa salafi ni yule ambaye anakubali Yahya al-Hajuri, mtu ambaye anasema huyo mwenzake hakufanya bid'a ni nani? Ni mtu wa bid'a. Mfano ikawa kwa mfano kama hiyo, anasema Sheikh rahimahullah, wa yudallilu afradahu siwahum, anasema na wakawa wanabidiisha na kusema watu wamepinda. Mtu ambaye hakubali hiyo rai, anasema Ibn Uthaymeen, laisu min as-salafiyati fi shay, watu hao hawako katika usalafi katika jambo lolote. Ndio maana hii ndiyo ilikuwa msingi kubwa ambao watu hawa walikhalifu, walileta msingi. Msingi huo ni kuhizbisha shekhe mwenzao, wakaomba dalili na mashekhe wakakosa. Baada ya hapo kila mtu ambaye hakuwafiki rai akawa nani? Akawa mtu wa bid'a. Ndio Sheikh Rabi akasema katika maneno yake, dunia nzima wakawa wanatakidi naam, hakuna mtu wa sunna isipokuwa wao, hakuna mtu wa sunna isipokuwa wao. Wakaangusha maulama wote kuanzia walimu zao kama utakavyoona. Yahya al-Hajuri miongoni mwa walimu zake ni huyo ambaye alipangaka hiyo jina ya Hajawira ambayo tulisema ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Al-Wasabi rahimahullah. Alianziaka na huyo akamtukana akamhizbisha. Sio tu huyo, Sheikh Ubaid al-Jabiri mpaka baadhi yao walipofariki rahimahullah wakasema mustarahun minhu, Ahlus Sunna wamefarijika na wamepumzika na sharia yake. Na hawa ni katika maulama ambao watu wote wanakubali. Kwa hiyo wakawa wanabidisha kila mtu. Alhasil, msingi wa kwanza ni msingi gani? Ni kujenga fikra, ikawa wanabidisha kila mtu ambaye hafanyaje, haiwafiq. Tayib, msingi wa pili ambao watu hawa kupitia msingi hii maulama wakawatoa na kuwatahadharisha ni msingi mkubwa wa manhaji ya Ahlus Sunnah wal Jamaa ambayo ni alwasatiyah wal i'tidal. Ahlus Sunnah wal Jamaa ni watu ambao daiman wanakuwa kati kwa kati, wanakuwa kati kwa kati, hawana ghulu, hawana jafa, hawana tafrit, hawana ifrat. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akitaja sifa ya Ahlus Sunnah wal Jamaa kama ilivyokuja katika al-Aqida al-Wasitiyya, anasema rahimahullah, hum bal hum al-wasat, Ahlus Sunnah ni watu wakati wakati fi firaq al-umma, baina makundi zote zilizodhihiri katika umma. Kama anna al-ummata hiya al-wasat fi al-umam, kama vile Uislamu ndio dini au yani umma ambao ilikuwa kati kwa kati katika kundi zingine. Kisha kataja sifa za Ahlus Sunna akasema fahum wasatun fi babi sifati Allah ta'ala. Ahlus Sunna ni watu ambao ni wakati kwa kati baina katika masala ya sifa zake Allah tabarak wa taala, baina ahli ta'til wa baina ahli tamthil, au baina ahli ta'til al-jahmiyya wa ahli tamthil al-mushabbiha. Ahlus Sunna ni watu wakati kwa kati katika mlango wa al-asma wa sifat. Katika mlango wa sifa zake Allah tabarak wa taala kuna kundi mbili. Kuna kundi la al-mu'attila, watu ambao wanasema hakuna sifa yake Allah tabarak wa taala, Allah hana masifa. Na kuna wale ambao ni watu wa tamthil, wanathibitisha sifa wakavuka mipaka. Jahamia mfano wanasema hakuna jambo la al-asma wa sifat. Kuna kundi lingine la al-mujassima ambao wanasema Allah kuna masifa, lakini mfano akisema kuna mkono ni kama huu wetu. Ndio itikadi yao. Ahlus Sunna itikadi yao ni nini? Ni wasat, ni kati wakati. Hawakanushi masifa, lakini wakizithibitisha hawachuke mpaka. Mfano wanasema Allah ana sifa kadha, lakini hailingani na sifa ya mtu yeyote. Laysa kamithlihi shay. Allah tabaraka wa taala anasema hafanani na jambo lolote. Sheikh asemaje? Wa huwa as-sami'ul basir. Allah hafanani na jambo lolote, lakini ana sifa gani? Ya kuona na kusikia. Kwa hiyo Ahlus Sunna ni watu ambao wakawa kati wakati. Vile vile Ahlus Sunna hum wasatun fi babi af'ali Allah baina al-jabariyya wal qadariyya. Ahlus Sunna wakawa vile vile kati kwa kati baina makundi mawili, al-jabariyya wal qadariyya. Al-jabariyya ndio wale ambao wanasemaje? Wanasema mwanadamu amelazimishwa matendo yake. Kwa maana ukifanya zina Sio mapasho yako, yani haukuwa na uwezo kufanya zina. Allah ndiye alifanyaje? Alikulazimisha. Ndio maana tukataja al-Imam al-Hakami rahimahullah katika Ma'arij al-Qabul, anataja kuna jamaa katika maimamu wa hii kundi aliwahi kuta mtu anazini mke wake. Baada ya hapo akataka mpiga, jamaa akamwambia hapana imamu, haiko mimi ndio nilitaka mzini, ni Allah ndiye alinilazimisha nifanyaje, nifanye hivi. Jamaa akamwacha. Kwa hiyo hawa wanasema nini? Wanasema mwanadamu amefanyaje? Amelazimishwa matendo yake. Kuna kundi la pili ambalo ni al-Qadariyya. Hawa wanasema mambo yote yamesha, au hawa al-Qadariyya wanapinga nini qadar? Wanasema mwanadamu akifanya kitu Allah hana uwezo juu yake. Amma ahlus sunnah wal jamaa madhhab yao ni nini? Ni baina ya al-Jabariyya na al-Qadariyya. Tunathibitisha kuwa Allah tabaraka wa taala amefanyaje? Amekadiria kila kitu, lakini pamoja na hiyo mwanadamu naye vile vile kuna shwa. Na mfano karibu wa kiakili, mtu ambaye yuko na bezo kunywa pombe akienda kubari anakuta mfano bare imefungwa, tutasemaje? Allah alifanyaje? Hakutaka hiyo siku afanyaje? Haya, lakini alikuwa hana shwa kwenda kunywa pombe, alikuwa na ile shwa. Hii inamaanisha nini? Iko na shwa. Allah tabaraka wa taala ndio anapanga, lakini vile vile mwanadamu alikuwa nini? Iko na shwa yake. Na hii ndio madhhabu ya nini ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa ni watu ambao ni kati kwa kati katika mambo yote, vile vile katika masala ya al-asma wal ahkam, masala ya al-asma wal ahkam au yani masala ya asma wal iman baina ya al-haruriyya wal mu'tazila, baina ya makhawarij na mu'tazila. Kwa hiyo kifupi Ahlus Sunna ni watu ambao ni kati kwa kati katika masala ya takfir, katika masala ya tabdi'. Ahlus Sunna wal Jamaa ni watu ambao wako kati kwa kati. Katika zama hizi kukazuka fikra au kukazuka kundi ambayo hawa Hajawira waliwaiga, kundi ya al-Haddadiyya, wakachupa mipaka. Tumeona kuwa Ahlus Sunna ni watu ambao ni kati wa kati, au sio? Haddadiyya wakaja wakashusha bid'a. Katika bid'a ambazo walizishusha ni al-ghulu fi tabdi', wakawa na chupa mipaka katika mambo ya kubidisha watu, mpaka wakabidisha al-Imam Ibn Hajar rahimahullah, wakabidisha al-Hafiz an-Nawawi rahimahullah, na katika maulama wengi wakabidisha. Kwao kila mtu ambaye anafanya bid'a ni mtu wa bid'a, sawa awe na ta'wil, sawa awe jahil, kwao ni mtu wa bid'a. Vile vile maulama waliwanyamazia wakawatahadharisha na wakawatahadharisha watu na umma. Hajawira vile vile wakafuata njia hiyo, wakawa na ghulu katika nini? Katika ghulu, katika tabdia, wakawa wanabidisha watu bila sababu. Na ndio bana nakumbuka Sheikh wetu Allah mhifadhi, Sheikh Muhammad Ar-Rajihi Allah mhifadhi, huwa anatuambia kila siku bid'a moja inakuwa sababu ya nini? Ya kuleta bid'a zingine. Kwa maana mtu akifanya bid'a leo moja akakufa, akifariki, hiyo bid'a inakuwa hivyo, inaleta ingine. Na ndio jambo ambalo Hajawira vile vile walifanyaka. Tuliona jambo lao la kwanza ilikuwa nini? Kuunda kundi kontra nini? Kila mtu ambaye anakhalifu kauli yao. Hiyo jambo ikazua bid'a ya pili ambayo ni nini? Ni kuchupa mipaka katika nini? Katika masala ya tabdi'. Wakawa wanabidisha watu wote ambao hawafikiani na rai zao, wanabidisha watu ambao yani katika masala ambayo haiwezekani kubidisha mtu. Mfano wa karibu katika mji huu kuna baadhi ya watu ambao wameathirika na kundi hili, mpaka mmoja wao eti akaandika kitabu anabainisha uhizbi wa nani, wa wale ambao anawaita mahizbi. Tayib, ukisoma kitabu mwanzo mpaka mwisho hakuna hata hoja moja ambayo eti kielimu anaweza fika mbele ya alim anasema mtu huyu amefanya kadha kadha, na wanawachuoni wanasema akifanya hivi anakuwa mtu wa bid'a. Hakuna. Katika mambo ambayo wanasema, mfano ndio uone kama msingi huu ni msingi ambao wapo nao. Wanakwambia kama Tanzania walifanya vile vile na sehemu nyingine, eti mtu yeyote akifungua taasisi anakuwa mtu wa bid'a. Mtu yeyote akifungua taasisi anakuwa nini? Anakuwa mtu wa bid'a. Tanzania hiyo ndio ilikuwa hoja ya kufanyaje? Ya kubidisha watu. Tayib, taasisi ni nini? Si ndio association? Association ni nini? Si ni watu wawili wanajiunga ili jambo lao liende mbele. Ni haramu. Wanakwambia jambo hili ni bid'a. Haya, tukikubali rudi mwaula wanasema nini?
Na ndio hapa utakuta hawa watu ni kundi ambalo liko haswa na liko na mumayizati zake. Kivipi? Tukirudi kwa wanawachuoni wanakuambia nini? Jambo hilo sio bid'a. Tanzania wakafika hawa jamaa wakasema kila mtu ambaye anatumia taasisi ni mtu wa bid'a. Tayib. Watu wa sunna wakawaambia njooni tujadiliane hii masala. Wakasema tunakubali kwa sharti. Mna sharti ilikuwa ipi? Kauli ambayo tutategemea iwe kauli ya Sheikh Yahya Al-Hajuri. Kama ni kauli ya mtu mwingine hatukubali. Hii inamaanisha nini? Haki ni ambayo amesema nani? Ili hali katika hii masala taasisi, Sheikh Ibn Uthaymeen kwa watu ambao wanasoma mamlaka, hakuna taasisi yake. Sheikh Ibn Uthaymeen alikuwa na taasisi. Sheikh Ibn Baz alikuwa na taasisi. Na wengineo katika ulama. Bali katika masala ya fiqh, kuna masala ambazo haiwezekani uzifanye isipokuwa kiongozi akuwe. Sheikh ametajia masala ya fasq. Mwanamke mfano ameona hata weza endelea na mume wake, lazima afanyaje? Ajivue katika ndoa. Atuache hulo masala ya fasq. Mwanamke kuifanya. Maula ambao wanasema mtu ambaye anafanyika hilo ni kiongozi. Tayib, katika hii nchi maulama wanasemaje? Maulama wanasema katika hizi nchi ambazo sio nchi za Kiislamu, mtu ambaye anasimamia hiyo ni mataasisi. Ndio fatawa za kina Sheikh Al-Albani na wengineo. Kisha mtu anakuja anakuambia mtu akifanyaje? Akifungua taasisi anakuwa mtu wa bid'a. Hii ni nini? Hii sio ghulu. Kuna ghulu kushinda hii. Hii si ni ghulu ambayo iko wazi. Ina maana ni mtu akiwa hivi anakuwa tayari anakuwa mtu wa bid'a. Tayib. Sikilizeni Sheikh Saleh Al-Fawzan anasemaje kuhusu mtu ambaye anawabidisha watu bila sababu. Bila sababu. Je, amemuzingatia katika watu wa sunna au amewazingatia katika watu wa bid'a? Anasema Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah, anasema hafidhahullah, wa alamatu ahli sunnati hiya salamatuhum min hadhihi al-amrad, na alama za watu wa sunna ni kusalimika na maradhi haya. Alama ya watu wa sunna ni mtu kusalimika na nini? Na haya maradhi. Maradhi yapi? Akasema hafidhahullah, wa alamatu al-mukhalifin lahum ittisafun bihadhihi al-amrad al-khabitha allati hiya at-tabdi' wa tafsiq wa takfir. Na alama za watu wa bid'a ni kusifika na maradhi hizi ambazo ni maradhi tatu. Ya kwanza akasema at-tabdi', kuwabidisha watu bila nini? Bila sababu. Vile vile at-takfir, kuwatoa watu katika Uislamu bila nini? Bila sababu. Ndio maana Hajawira hawa na makhawarij wameshirikiana katika jambo hili, lakini tofauti ni moja. Hao makhawarij wamechupa mipaka katika jambo la takfir. Makhawarij kwao kila mtu ni sio Muislamu ni kafiri, isipokuwa nani? Isipokuwa wao. Kama alivyokuwa akisema Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili hafidhahullah, eti kuna mmoja alikalaka mbele za watu akasema, sai dunia watu wote ni makafiri isipokuwa mimi na mke wangu na kuna jamaa mwingine anaishi India, lakini watu wote wameshafanya wameshakufuru. Hawa Hajawira vile vile wakawa sasa ni nini? Watu wote ni watu wa bid'a isipokuwa nini? Isipokuwa wao. Tayib. Kwa hiyo anasema hafidhahullah, wa a'zamu al-amri bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar an-nahy 'anit tabdi' wa tafsiq wa takfir bighairi haqq. Na katika mambo ambayo ni ya juu katika kuamrisha mema na kukataza maovu ni jambo la kukataza jambo la kukufurisha bila sababu au kubidisha bila sababu. Naam. Kisha anasema vile vile Sheikh Saleh Al-Fawzan Allah mhifadhi, anasema akitaja vile vile sifa ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, anasema annahum yadun wahida. Ahlus Sunnah ni watu ambao ni kama vile mkono mmoja, liannahum ikhwa, kwa sababu ni mandugu, ni wandugu, kama vile ilikuwa zamani kabla fitna hii. Kabla fitna mtu huyu Ahlus Sunna wote walikuwa ni umma moja. Akasema hafidhahullah, fala yukaffiru ba'dhum ba'dha. Ahlus Sunna ni watu ambao hawakufurishake baadhi ya wengine, wala yufasiqu ba'dhum ba'dha, na ni watu ambao hawa itaki mtu fasik baina yao bila sababu, na vile vile wala yubaddi'u ba'dhum ba'dhan. Kisha anasema vile vile katika alama za watu wa sunna hawabidishake mtu baadhi yao kwa baadhi bila sababu. Kisha akasema lianna hadhihi al-umur hiya simatu al-firqati ad-dalla, jambo la kubidisha watu bila sababu au kukufurisha bila sababu ni alama za watu gani? Ni alama za watu wa bid'a, ni katika alama za makundi ambazo zimepotea. Hii ni msingi wa pili. Kwa kumalizia haraka haraka maana muda inaisha. Msingi wa tatu ambao watu hawa Wamekhalifu. Tumeona msingi wa kwanza ni wao kuunda kundi ambao wanafanyaje? Wanabidisha kila mtu ambaye amefanyaje? Amekhalifu kauli yao. Msingi wa pili ambao wamekhalifu ni jambo la kuwa na nini? Na ghulu katika kubidisha watu kama mnavyoona kwa sasa. Msingi wa tatu, na hii iko wazi, ni Ahlus Sunna wal Jamaa katika msingi wao ni adamu taassub illa lisharia. Ahlus Sunna wal Jamaa ni watu ambao hawafanatizake na hawakuongea na taasub isipokuwa kwa nani? Kwa sheria. Anasema al-Ustadh al-Dr. Ziyad bin Hamad Al-Amir, anasema fa innahum, akisema akiashiria sifa ya Ahlus Sunna wal Jamaa, anasema la yantasibuna li ta'ifatin muayyana. Ahlus Sunna ni watu ambao hawajinasibishake kutoka taifa yoyote hiyo, wala li shakhsin muayyan, na wala hawajinasibishake kwa mtu yeyote huyo, ghairi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kinyume ya nani? Kinyume ya Mtume alayhi salatu wassalam. Vile vile anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, fa inna ahla al-haqqi wa sunna, hakika watu wa haki na watu wa sunna, la yakunu matbu'uhum illa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hawakuwake na mtu ambaye wanamfuata isipokuwa nani? Mtume alayhi salatu wasalam, ambaye alladhi la yantiqu anil hawa, ambaye alikuwa haongei kwa nini? Kwa matamanivu. In huwa illa wahyu yuha, alikuwa akiongea isipokuwa ni nini? Ni wahi. Fa huwa alladhi yajibu tasdiquhu fi kulli ma akhbar. Nabii alayhi salatu wasalam ndio mtu ambaye inawajibika kumsadikisha katika kila ambacho amesema. Kisha anasema rahimahullah, walaysat hadhihi almanzilatu li ghayrihi min al-a'imma, daraja hii ya kukubali kauli isipokuwa kwa mtu sio daraja isipokuwa kwa nani? Kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa maana hakuna mtu ambaye tunaruhusiwa kukamata kauli yake 100% isipokuwa nani? Isipokuwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kisha akasema rahimahullah, na hii ndio mahallu shahid, anasema rahimahullah, faman ja'ala shakhsan, atakayejalia mtu yeyote huyu min al-ashkhas, katika watu, ghaira rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kinyume ya Mtume alayhi salatu wasalam, wawafaqahu, na akamuwafiki, kana min ahli. Na anasema faman ja'ala shakhsan, atakayejalia mtu min al-ashkhas, katika watu, ghaira rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kinyume na Mtume, man ahabbahu, tukafanya mfano tunakamata mtu kinyume ya Mtume, kisha anasema man ahabbahu, mtu ambaye atakampenda, wawafaqahu, na akamwafiki, kana min ahli sunna, atakuwa mtu katika watu wa sunna. Kwa maana tukafanya mfano tushatia mtu pale, mtu akimpenda ndio anakuwa nani? Mtu wa sunna. Akimwafiki ndio anakuwa nani? Mtu wa sunna. Wa man khalafahu kana min ahli albid'ah, na atakaye mukhalifu atakuwa mtu wa bid'ah. Wal furqa, anasema rahimahullah, mtu ambaye atakuwa na hizi itikadi na akafanya hivyo, anasema kana min ahli albid'ah, atakuwa mtu huyu ni katika watu wa bid'ah. Yani mtu ambaye atajalia mtu fulani, ukimwafiki ndio mtu wa sunna, ukimkhalif ndio mtu wa bid'ah. Anasema mtu akiwa hivyo ndio atakuwa nani? Atakuwa mtu wa bid'ah. Anasema tena vile vile rahimahullah, walaysa li ahadi, na haifai kwa mtu yeyote, ayantasiba ila shaykhin, ajinasibishe kwa shekhe fulani, yuwali ala mutabatihi wa yuadi ala dhalik, akawa anaunganaka na mtu kama anaunganaka na yule shekhe. Tayib, bal alayhi ayuwali kulla man kana min ahli al-iman, bali lazima awe afanye hivyo kila mtu ambaye ni mtu wa imani. Umpende mtu kwa sababu ni mtu katika watu wa imani, usimpende mtu kwa sababu amempenda nani? Mtu fulani. Kwa hiyo tumeona Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na wengine katika aima, miongoni mwa misingi za Ahlus Sunnah wal Jamaa, hakuna mtu ambaye tunataasubu kwake isipokuwa nani? Aya, katika masala yote hawa Hajawira, ikiwa utakhalifu kauli ya nani? Kauli ya Sheikh wao, kama tulivyoona, kila mtu ambaye alikuwa anatakidi kuwa mwenzake hakufanyika bid'a ni nani? Ni mtu wa bid'a. Mtu ambaye anatakidi kuwa alipinda ndio kwa mtu wa sunna, ndio ikawa nini? Ikawa nini? Yani mizani ya kupinda mtu wa sunna. Na hii ndio mizani hawa jamaa vile vile katika hizi miji zetu. Uko na mtu kama uko naye bie ndio uko na uko tasalafi, kama hauko naye vizuri uko nani? Hamuionake. Si ni mambo ambayo yako wazi, bali sio tu hiyo. Ikawa mfano kama hauko katika watu ambao wanasaliaka katika msikiti ya shekhe wao, ikawa kama hawakuone pale na salamu hawatakupa. Kwa sababu gani? Wameshafundishwa mtu abida haifanye nini? Haifai kumtolea salamu. Na wewe hayako unapo watetana watetesha sheikh wao. Na hii ndio msingi ambayo wanafunzi wote wa Yahya Hajuri walifanyaka.
Wakawa kila mtu ambaye anawafiki shekhe ni nani? Ni salaf. Kila mtu ambaye anakhalifu shekhe kwa ni nani? Ndio wakabidisha kila Sheikh Ubaid al-Jabiri, kila Sheikh Muhammad al-Wasabi na wengineo katika maulama. Acha sisi na wengineo katika wanani? Katika maulama. Kwa nini wamekhalifu nani? Sheikh wao. Tayib. Na vile vile acha niwaulize na mtawauliza wote ambao mnajua uko na fikra kama hizi. Muulize hivi, Sheikh wako niambie masala moja ambayo umewahi mkhalifu ndani yake. Inaeleweka hii swali? Sheikh wako niambie masala gani? Moja tu ambayo umewahi mkhalifu. Sisi hapa nafikiri mlikuwa mkiona mfano yani kama muhadhiri anakubali wamkamate video, si walikuwa wanamuuliza unakubali au hukubali? Ina maanisha nini? Kuna baadhi ya watu ambao wanakubali kama nini? Kuna dharura katika kuchukua nini? Muhadhara za kielimu, video, na kuna wale ambao hawakubali jambo hili. Inaeleweka. Na ndiyo mawqif ya ulama. Kuna wale ambao wanakubali muhadhara zao zisajiliwe kwa video na kuna wale ambao wanakataa. Hii inamaanisha kuna watu ambao wako huku na huku kwa sababu ni masala nini? Ya ijtihad. Tayib. Wale sasa waende uulize Sheikh wako ni katika masala gani ambayo umewahi ona hapa ameenda kinyume. Ukipata ewa nitakuvulia hapo. Kwa nini? Kwa sababu wao haki ni nini? Ni kauli ya nani? Ya Sheikh wao. Na batil ni ile ambayo Sheikh wao amefanyaje? Amekataza. Tayib. Kwa kumalizia naona ni muda umeisha. Muda umeisha. Nipe dakika 5. Tayib, dakika 5 nimalizie. Naam, nukta muhimu ambayo tumalizie nayo katika misingi ambazo watu hawa wamekhalifu ni msingi vile vile uko wazi, kila mtu anaujua, anauishi, anaushuhudia. Na msingi huo ni kama alivyosema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab Al-Wasabi katika mambo ambayo iliacha na muhizbisha Yahya al-Hajuri ni jambo hili ambalo ni al-hajr ala al-masail al-ijtihadiyya, ni mtu kumhama mwenzako katika masala ya ijtihad. Tumeikhtilafiana na mtu mwingine katika masala nini ya ijtihad, kisha unajitenga naye. Tayib, anasema Yahya al-Hajuri katika kitabu chake Ahkamul Jumu'ah akielezea kadhia ya adhana ambayo ni ya kwanza katika siku ya Jumaa. Sote tunajua zama za Nabii alayhi salatu wasalam adhana ilikuwa ngapi siku ya Jumaa? Silikuwa ni moja. Aya, zama za Uthman akafanyaje? Akaongeza ya pili kwa maslahi ambayo aliiona. Inaeleweka? Hiyo adhana maulama wengi kama vile Sheikh Ibn Uthaymeen na wengine katika aima wanasema hakuna sahaba ambaye alikhalifiana na Uthman katika hiyo masala. Kuna baadhi ya maulama wengine wanasema kuna sahaba mmoja, kuna riwaya kama ni Ibn Mas'ud au Ibn Umar ndio ambaye alikhalifiana naye katika hii masala. Tayib, katika watu ambao wamesoma usul al-fiqh, ikiwa tuko na kauli mbili za maswahaba, huyu anasema hivi na huyu anasema hivi, je, katika hii masala unaweza kumbidisha mtu ambao kuna kauli ya sahaba na kauli ya sahaba? Mfano karibu karibu katika masala za aqida, aslan masail za aqida mengi yazo ni ijma', lakini kuna baadhi ya masala sio katika masala ni usul, kuna masail ambazo ni ziko mundarija ambazo baadhi ya ulama wameikhtilafiana. Mfano karibu, Ahlus sunna wanakubaliana kuwa Allah tabaraka wa taala yura yawm al-qiyama, waumini wataonaka Allah siku ya kiyama, si ndio? Hii ni katika misingi ya Ahlus sunna wal jamaa. Katika hii masala au katika hii asli kuna msingi ambao ulama Ahlus sunna wameikhtilafiana. Msingi upi? Nabii alayhi salatu wasalam pindi alipoenda katika safari Isra na Mi'raj, je, alimonaka Allah? Alimonaka Allah hakumonaka? Kuna kauli mbili katika kauli za maswahaba. Aisha radhiallahu anha anasema hapana, hakumonaka. Kuna sahaba mwingine ambaye anasema alimonaka. Je, huyu ambaye amesema hivi atabidisha huyu? La. Vile vile katika masala mfano ya zama za ukhalifa wa Uthman au zama za ukhalifa wa Ali, Muawiya radhiallahu anhu na Ali radhiallahu anhuma, sio ikhtilafiana. Mliosikia Ali radhiallahu anhu alibidisha Muawiya. Kwa nini? Kwa sababu ni katika masala nini ya ijtihad ambayo ndani yake khilafu iko jaiz. Kila mtu yani ni kufanya nini? Unafanya ijtihad yako, unasoma, unafanya darasa masala, kauli ambayo tunaona ni rajihi kwako unafanyaje? Unabaki nayo. Sikilizeni Yahya al-Hajuri anavyosema kuhusu Mtu ambaye atafanya hiyo adhana ya Uthman. Na tumalizie na nukta hii. Anasema al-Hajuri, amma man tabaahu yani Uthman, ama ambaye atakayefuata Uthman katika hii masala akawa anakiri kama adhana ya kwanza siku ya Ijumaa inafaa kwa kufuata kauli ya nani? Ya Uthman. Anasema yani Uthman ala dhalik al-khata, atakayefuatwa katika jambo hilo la kosa, kwa sababu yeye anatakidi kama jambo hilo ni bid'a. Inaeleweka? Ina maana yani adhana ya kwanza Uthman alifanya nini? Alifanya bid'a, ndio msimamo wake hiyo. Sheikh akwambia ambaye atafuata hiyo msimamo baada bayani al-hujja, baada ya kusimamiwa juu yake hujja. Inaeleweka? Maulama wengi hiyo masala si washasoma, washasikia hoja za wale wengine, hoja si ishathibiti kwao. Anasema fahuwa fi dhalik mubtadi'un la udhra lahu fi mukhalafati sunnati rasulillah sallam. Anasema mtu akifanya hivyo atakuwa ni mtu wa bid'a, mtu ambaye atasema nini? Atashikamana na hiyo kauli ya nani? Ya Uthman kuwa adhana ya kwanza ni nini? Hii kauli amebidisha watu ngapi? Sema amebidisha takriban jumhuri ya ulama katika asri hii, Sheikh Ibn Baz, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Fawzan. Kwa Sheikh Fawzan hafidhahullah ana maneno makali kwa mtu ambaye atasema hiyo adhana ni bid'a. Vipi utasema sahaba ameanzisha bid'a? Lakini tukubali ni bid'a, lakini kuna sahaba mwingine ambaye au Uthman amefanya jambo na kuna mwingine amemkhalifu. Ni masala nini? Ya ijtihad. Huwezi ukasema mtu ambaye atakhalifu kauli yako anakuwa nani? Anakuwa mtu wa bid'a. Lakini Yahya al-Hajuri anasemaje? Anasema ni mtu wa bid'a. Tumalizie na kauli ya Sheikh Fauzan hafidhahullah akielezea mtu ambaye atakuwa amefanya jambo hili la kubidisha watu katika masala ya ijtihad. Anasema hafidhahullah, idhan almubtadi'u, mtu wa bid'a, huwa alladhi ahdatha fi dinillah, ni yule ambaye amezusha katika dini yake Allah tabarak wa taala ma laysa minhu, katika yale ambayo hayapo katika Uislamu. Mfano bihaithu yati, akawa mfano ameleta ma lam yadulla alayhi dalilun min alqur'ani wa sunna, akawa ameleta jambo ambalo halina dalili sio katika Qur'an au katika sunna. Anasema kisha akasema hafidhahullah, walaysa mubtadi' kullu man khalafa wa akhta fi al-ijtihad, na sio mtu wa bid'a mtu ambaye takhalifu katika masala gani? Katika masala ya ijtihad. Lianna almujtahida idha asaba falahu ajran, kwa sababu mtu mujtahid akipatia iko na ujira ngapi? Mbili. Wa in akhta falahu ajrun wahid, na akikosea atakuwa na ujira mmoja. والمقصود بالمجتهدين هم من تأهلوا للاجتهاد وتوفرت فيهم شروطه المعروفة، وكذلك إذا أخطأ المخطئ عن تأويل. Kisha akasema hafidhahu Allah, wa dalilu dhalik, na dalili ya kuonesha kuwa hawezi kumbidisha mtu katika masala ya ijtihad. Anasema الصحابة رضي الله عنهم كانوا يجتهدون, walikuwa wakijitahidi, wa yakhtalifuna fima bainahum fi ba'd almasail, na masahaba walikuwa wakikhtalifiana katika nini? Katika baadhi ya masala. Wala yubaddi ba'dhum ba'dan, lakin hakuna sahaba ambaye amewahi bidisha mwingine. Walam yahjur ba'dhum ba'dan, lakin na vile vile hakuna mwingine ambaye amemhama mwingine, bali kanu ikhwa, bali walikuwa ni wandugu, mutahabin, wakipendana, mutanasirin, wakinusuriana, liannahum ummatun wahida, kwa sababu walikuwa ni umma moja. Ma annahum yakhtalifuna fi ba'd al-umur, hata kama walikuwa wakikhtilafiana katika baadhi ya mambo. Kwa hiyo manhaji ya Ahlus Sunnah wal Jamaa katika masala ambayo inajuzu ndani yake khilafu, huwezi ukafanyaje? Huwezi kumbidisha mtu mwingine, tofauti na wala Hajawira ambao katika tuliona masala taasisi, ukishikamana na kauli ya watu wengine unakuwa mtu wa bid'a. Vile vile katika masala mfano ya tukuchukua mfano hata hiyo masala ya shekhe wao pindi alipofanyaje, alipobidisha mwenzake. Wewe ukisema mfano mimi katika hii kauli nachukua kauli ya nani? Ya maulama, wanafanyaje? Wanakubidisha. Vile vile katika masala mingi ambazo hazina mfano. Kwa hiyo tuishie hapa na mada hii hakikatan inahitajia muda mrefu, lakini tuishie hapa, na labda kwa kumalizia nasaha ambazo nitawapatia, na ndizo nasaha za ulama wanatupatia kuhusu kadhia ya watu hawa. Tulabul ilm wajishughulishe na jambo la kusoma na waachane na watu hawa, tusishughulishwe nao, inaeleweka? Kwa sababu hizi sehemu zetu ndo fitna hii, yani watu wanasikia, lakini sehemu zingine imeshaisha, watu wameshawajua, wamesha achana nao, kama vile katika nchi Za Warabuni kama vile katika nchi zingine. Kwa hiyo tunaomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe katika wale ambao wanasikia maneno yake na kutia katika matendo. Wa billahi tawfiq. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Barakallahu fikum.